Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumapili, Dominika ya tatu ya Majilio, mwaka C wa Kanisa. Tunaendelea na kipindi cha Majilio. Kipindi cha Majilio ambacho ni majuma manne, tunapoalikwa kujiandaa kiroho ili Bwana wetu Yesu Kristo anapozaliwa katika kipindi kile cha Noeli atukute tukiwa safi. Katika kipindi hiki cha Majilio, juma la tatu huwa mara nyingi linajulikana kama Jumapili ya furahini katika Bwana. Tunapaswa kufurahi kwa sababu Krismasi ipo karibu, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana masomo yetu ya leo, hasa somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 18 linaongelea juu ya kufurahi. Na somo la pili kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7 na lenyewe linaongelea juu ya kufurahi. Kumbe tunafurahi, ni Jumapili ya kufurahi katika Bwana kwa sababu Bwana anakaribia kuja. Lakini kitu kingine cha kujikumbusha pia, kipindi cha Majilio, Majilio maana yake ni kuja, tunasubiri Yesu kuja. Tukikumbuka kwamba Yesu alikuja kwa mara ya kwanza pale alipotwaa mwili akazaliwa ile Krismasi ya kwanza takriban miaka 2018 iliyopita, akaishi, akahubiri neno la Mungu, baadaye akawa ameteswa, akafa na kufufuka. Lakini vile vile tunasubiri sasa ujio wa pili ambapo Bwana atakuja tena. Tunasubiri na hatujui ni lini atakapokuja. Kwa hiyo unaona tunakumbuka ujio ambao uko tayari ushakuja, lakini tunasubiri ujio wa pili. Lakini vile vile tunapoishi maisha yetu ya sasa, tunakutana na Yesu katika maisha yetu, katika sakramenti, katika watu tunaokutana nao, katika matukio mbalimbali. Kumbe tunaishi sasa, lakini vile vile tunakutana na Yesu. Kumbe kipindi cha Majilio kiwe kipindi cha kujiandaa vyema, tukikumbuka ya nyuma yaliyotokea kwa Yesu alipozaliwa kuja kwetu, ujio huo, tukisubiri ujio wa baadaye, na sasa hivi bado tunaendelea kukutana na Yesu. Somo hili la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 18 ni zuri, na ukipata muda na kuomba usome kitabu cha Nabii Sefania kwa sababu ni sura tatu tu, si kitabu kirefu. Na maana ya neno hili Sefania ni kwamba Mungu ndiye anayelinda, Mungu ni kinga, ndiyo maana ya jina hili Sefania. Sasa Sefania alihubiri katika Yerusalemu takriban karne 6 kabla ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na wakati huo mfalme alikuwa Yosia. Lakini kabla ya mfalme Yosia kulikuwa na wafalme wengine wawili, Manase pamoja na mtoto wake Amon. Huyu Manase alikuwa sio mtawala mzuri, na ni kwa sababu moja, alikuwa anafanya vitu ambavyo vilikuwa havimpendezi Mwenyezi Mungu, vitu ambavyo ni vibaya. Mfano, aliabudu miungu wengine, alikuwa na ibada ya miungu wengine, na hasa mungu aliyeitwa Baal ambaye alikuwa ni mungu wa Kanani. Lakini vile vile aliabudu jua, mwezi pamoja na nyota. Na wakati fulani alimtolea mwanaye sadaka, maana yake akamua akamtoa sadaka, kitu cha ambacho si kizuri kwa kweli hata sasa hivi. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 17, tunaambiwa kwamba alikuwa ni kiongozi katili na aliua watu wengi. Na baada yake mtoto wake aliyeitwa Amoni aliendeleza uongozi mbaya wa baba yake. Sasa Yosia alipokuja kama mfalme akakuta hali ambayo si nzuri hivyo. Na hapo sasa Nabii Sefania akaanza kukemea maovu hayo. Na ni wazi Yosia kama mfalme aliyasikia hayo yote yaliyotoka kwa nabii Sefania kwamba watu wabadilike, Mungu atawapa adhabu, na akafanya mabadiliko makubwa kusema kweli, na watu wakaanza kumrudia Bwana. Sasa katika hali hiyo, sasa Sefania anapohubiri maonyo kwamba watu wabadilike kama walivyo manabii wengine, alileta bado habari njema na kuambia kwamba sasa adhabu ya Mwenyezi Mungu haitakuwepo tena, na hivyo wafurahi kwa sababu huruma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa mno. Na ndiyo maana hapo tunaanza somo la leo la kwanza. Mfano maneno machache mstari wa 14 na 15, Sefania anawaambia kwamba pamoja na maovu hayo yote Mungu ana huruma. Anawaambia kwamba imba, e binti Sayuni, piga kelele e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote e binti Yerusalemu. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako. Kwa hiyo unaona kwamba anawapa matumaini baada ya kuona wamebadilika, wamemrudia Bwana, anawapa matumaini sasa wafurahi, wamtukuze Bwana. Kwa unaona dhamira ya leo kufurahi katika Bwana unaiona wazi katika somo hili la kwanza. Somo la pili kutoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7 unaongelea dhamira hiyo ya kufurahi katika Bwana. Paulo anawaandikia Wafilipi akisema hivi, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa unaona nawaambia Wafilipi wafurahi kwa sababu Bwana yu karibu. Na walikuwa Paulo na wale watu wa Filipi wanategemea Bwana atakuja, yuko karibu. Lakini zaidi ya kufurahi, wawe watu wa sala na watu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana hata sisi tunapoadhimisha hii Jumapili ya tatu ya Majilio ya kufurahi katika Bwana, tunapaswa mambo hayo ya kufurahi tuyaweke katika matendo yetu. Ni kwa vipi tunafurahi? Ni kwa vipi tunasali? Je, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote anayotujalia? Paulo anatupa ujumbe huo wa muhimu sana katika maisha yetu. Lakini ukiangalia katika maisha yetu, vipo vitu vingi vinavyotufanya tufurahi. Wengine vinaweza vikawa vitu vya nje, labda mtu ana mali, mtu ana familia yake wanaishi vizuri, ana mahusiano na watu, mtu ana amani. Ni vitu ambavyo vinatufanya tufurahi katika Bwana. Lakini vile vile katika maisha vipo vitu ambavyo vinatufanya tusifurahi. Kuna vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Inaweza ikawa pombe, inaweza ikawa ndani ya furaha ya familia, baba na mama au pengine na watoto, mahusiano ni mabaya. Inaweza ikawa ugonjwa, mtu akauchukulia vibaya ukamuumiza asifurahi, na mambo mengi chungu nzima. Jumapili hii Sefania nabii na Paulo wanatuambia tufurahi hata kama tuna matatizo. Bwana yu karibu, anakuja, na yote tuyapeleke kwa Mungu kwa kusali tukimshukuru Mwenyezi Mungu. Na hata kama ni shida, Yesu mwenyewe alipata shida, aliteswa msalabani akafa. Yote hiyo inaweza ikawa sehemu ya maisha yetu katika kumtukuza Bwana. Somo letu la Injili kutoka Injili ya Luka sura ya 3 lenyewe linaongelea habari za Yohane Mbatizaji alivyokuwa anahubiri, anawabatiza watu. Na nisome Injili hiyo ya Luka sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 18. Siku ile makutano wakamuuliza Yohane Mbatizaji, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo.
Tena mtoshewe na mshahara wenu. Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane kama labda ndiye Kristo, Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza ukanda wa viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mikononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kukusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Neno la Bwana. Kumbe unaona katika somo hili la Injili ya Luka sura ya 3, Yohane anawahubiria watu, watu wanabatizwa, wanaguswa. Na tunaona hapa makundi matatu yaliyomjia. Kundi la kwanza ni la watu katika ujumla wao, wanamuuliza tufanye nini? Anawajibu kwamba muwe na amri ya mapendo, wapendane na kuwasaidia fukara na maskini wao. Maana yake alisema hivi, aliye na kanzu mbili ampe moja asiye nayo, na aliye na chakula ampe asiye nacho. Maana yake wawe tayari kusaidiana. Na hili ndio jambo ambalo inabidi tulitekeleze katika kipindi cha Majilio, lakini katika maisha yetu ya kila siku. Unapojiandaa kwa ujio wa Bwana sasa hivi, ni kwa kiasi gani unawasaidia watu ambao wana uhitaji? Ni kwa kiasi gani unatekeleza mapendo kwa jirani? Tulikumbuka hilo katika maisha yetu na hasa kipindi hiki cha Majilio. Lakini kati ya makundi hayo, kundi la pili lilikuwa na la watoza ushuru, nao walimuuliza, Mwalimu, tufanye nini nasi? Akawajibu, msitoe kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa na wakubwa wenu. Watoza ushuru walikuwa ni watoza watu pesa ushuru, lakini wanadanganya pia, wanapata na wenyewe kitu fulani kutokana na kutoza ushuru huo, wanaiba kidogo. Sasa huyu Yohane hawaambii kwamba mwache kazi ya kutoza ushuru, anawaambia endelea na kazi hiyo, lakini sasa kitu cha msingi ifanye kwa uaminifu. Kama ni kutoza ushuru huo, toza ushuru ambao ndio unastahili kutozwa. Mimi na wewe sijui tunafanyaje katika hili. Wafanyakazi kwa mfano wanaamuliwa kuwa waaminifu katika kutekeleza majukumu waliopewa. Wasiwe waonevu, wakandamizaji, kudhulumu watu walio chini yao. Wao waaminifu kwa Mungu na kwa kazi yao. Sasa wewe kama mfanyakazi au hata kama unafanya shughuli zako, sijui unalitekelezaje hilo, ni kwa kiasi gani uko mwaminifu. Kundi la tatu ni kundi la askari, na wao walimuuliza tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu wenzenu kwa kudai na kupokea hongo, wala msiwashtaki kwa uongo, na mtosheke na mshahara wenu. Maskari wakati ule walikuwa ni watu wanapokea hongo, wanawadhulumu watu, wanawatishia watu. Hawaambii kwamba achana na kazi ya uaskari, hapana, bali kuwa waaminifu kwa kazi yao, wasishuhudie uongo, wasimdhulumu mtu na kadhalika. Hicho mimi na wewe ndicho tunachobidi tukifanye. Kazi unayoifanya usiache, ila kilicho cha msingi kubadili maisha yetu yawe mazuri. Na tukiyafanya haya, tukawasaidia ndugu zetu kwa kuwapa vitu tunavyokuwa navyo baadhi kusudi na wao wawe na kitu, tukafanya kazi zetu kwa uaminifu, tusidhulumu, tuseme uongo na kutekeleza maagizo ya Bwana, hayo yatatufanya tufurahi, ambalo ndilo jambo la msingi, na hiyo ndiyo dhamira ya leo kama nilivyotangulia kusema. Ndugu zangu, tunapoongelea kuhusu kufurahi, kuna mfano mmoja niliusoma mahali juu ya dereva mmoja aliyekuwa kwenye barabara anakimbia sana, na ghafla mbwa akataka akawa anakatiza. Alikuwa karibu amgonge. Yule mbwa alipoona anakaribia kugongwa, akadondosha kitu, akakimbia akaenda upande mwingine wa barabara. Dereva aliposogea mbele, akaamua kusimama kuangalia ni kitu gani amedondosha yule mbwa, akakuta ni mfupa. Kumbe yule mbwa aliona atagongwa, mfupa ulikuwa unamfanya asikimbie haraka, akaamua kuudondosha. Huo mfupa ukamfanya maisha yake Yaokolewe, vinginevyo angeligongwa. Ndugu zangu, tunapoongelea juu ya kufurahi, mimi na wewe tuna mifupa mingi katika maisha yetu inayotufanya tusifurahi, na hivyo tutagongwa na kufa. Kipindi cha Majilio ni kila mmoja kujifikiria ni mfupa gani aliyoubeba. Inaweza ikawa chuki inakufanya usiwe na furaha, inaweza ikawa mahusiano mabaya, inaweza ikawa dhambi mbalimbali tunazotenda, vitu ambavyo tunavishikilia ambavyo vinatufanya tusiwe na amani na furaha. Hiyo ni mifupa. Tuachie mifupa hiyo kama yule mbwa, na hivyo tutaiokoa maisha yetu na hatutagongwa. Na kutakia kipindi kizuri cha Majilio, endelea kujiandaa. Nikukumbushe tena, kama hujasubscribe, subscribe tunapotuma neno hili la Mwenyezi Mungu uweze kufikia haraka sana, lakini vile vile watumie wengine ujumbe huu kwa kushare ili wapate neno hili la Mwenyezi Mungu. Nikutakia kila jema na baraka za Mwenyezi Mungu katika kipindi cha Majilio, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.